Kujifunza ni kufundisha.
Okay.
Usipofundisha huwezi ukajifunza. Kwa mara nyingi walio wazuri ni wale ambao wamefundisha,
Okay. Okay.
wanaweza wakajifunza. Kwa mfano hapo ulipo, watu wanakufahamu sana huko duniani, ama wanaotusikiliza hivi sasa wanajua hiki kipindi kinaongozwa na mtu fulani.
Mm. Ndio. Ndio.
Kuna tabia unajificha kuifanya, sio kwa sababu umeokoka tu lakini kwa sababu ya ile nafasi ulio nayo.
Okay.
Watu watakugundua, watu watakuona haraka. Mchungaji anaenda gesti, anaenda roji na kabinti fulani, apostle sijui prophet, atajificha ficha sana kwa sababu nafasi yake haimfanyi awe huru.
Mm. Okay.
Unaweza ukawa waziri, ukawa rais, lakini unakunywa pombe.
Mm.
Ulikuwa unaenda grocery, unaenda bar huko, uko busy, lakini baada ya kuwa kiongozi kuna vitu vinajificha, kuna mipaka.
Kuna mipaka. Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikaja na kichwa kinasema hatima isiyoweza kufanyaje? Kuepukika.
Ndio.
Maana yake haiwezekani kuepukika, ni hatima ambayo ipo tu. Mungu akikuandikia hivyo, imekuwa hivyo. Tunasema katika dhamiri,
Ndio. Ndio.
niko kujibu swali lako.
Okay.
Katika dhamiri, mtoto hutengenezwa kwenye dhamiri.
Ndio.
Ni akili isiyofikika, wanaita subconscious mind, ni akili isiyofikika, hiyo ndio inaitwa dhamiri.
Sawa. Ndio. Mm.
Sasa dhamiri inaundwa ama inatengenezwa katika, au ni programu inayoendeshwa kwa muda wa miaka 7 na miezi 9.
La.
Ya mtoto anakuwa kwenye kuundwa akili yake ya dhamiri, yani akili isiyofikika kwa muda wa miaka 7 na miezi 9. Miezi 9 akiwa tumboni, miaka 7 baada ya kuzaliwa.
Ukiwa unamaanisha nini?
Miaka 7 baada ya kuzaliwa, ile akili yake yule mtoto anakuwa ni wa kuiga, anafanya, na ndio maana wakagundua primary nyingi Tanzania na sehemu nyingi nyingi za Afrika, watoto wakawa wanaenda shule akiwa na miaka 6 7 6 7 6 7, na huenda mpaka sasa
Mm. 6, 7. Yeah. Na huko nyuma wengi wameingia primary wakiwa na miaka 7, ila sasa imeshuka kidogo, wanawahi mapema.
7. Yeah, kwa sababu ni pale panajengeka kitu kinaitwa subconscious, ndipo angalau mtu anakuwa ameshajengwa kufikia hapo kwamba sasa huku mbele kanaweza kakaenda kakajisaidia kenyewe, lakini before that kanakalishwa kanafanya nini.
Ndio. Okay. Mm. Mm, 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 mm.
Sasa kwenye hatima isiyoweza kuepukika, maana yake ni kitu cha kimungu kilichowekwa ndani yako ambacho hata mwingine, hata wewe mwenyewe ungetaka kukimbia, hautaweza kukimbia.
Okay.
Ndiyo maana Yona alipojaribu kukimbia huduma, Mungu akafanyika kitu kwake. Kumbuka, anatunzwa kwenye samaki kwa siku 3, alafu anatemwa ng'ambo.
Mm.
Anatunzwa siku 3 kwenye samaki ama kwenye nyangumi, alafu anakuja kutemwa ng'ambo baada ya muda huo. Hatima isiyoweza kuepukika, huwezi kukwepa hicho kitu, huwezi kuzuia hicho kitu. Kuna mtu Mungu amempa kitu ni cha tofauti na mtu mwingine. Hata ungepiga mawe, ungerusha mawe. Ninaupenda ule mstari mmoja kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 8, unaweza ukasoma, mtumishi wa Mungu, wa 57 na 8 pia.
Ndio. Sura 8 mstari wa Okay. Maandiko yametunzwa hivi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako mimi niko.
Endelea.
Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Mstari wa
Hatima isiyoweza kuepukika.
Yesu alijua amekuja duniani ataufia ulimwengu.
Ndio.
Lakini alipotamka kwamba yeye kabla ya Ibrahim kuwepo, yeye alikuwepo, Wayahudi wakachukia, na ilikuwa ni hekaluni, wakachukia.
Alikuwa hapo.
Ndio maana usishangae dini zingine na wengine pia wanaweza wakaokota mawe mahali popote pale wakapiga. Huyu jamaa Yesu alipoongea hilo neno kwamba nilikuwepo kabla ya Ibrahim kuwepo, wakachukia. Wako hekaluni, kwa lugha nyingine wako kanisani kama hivi sasa.
Ndio, ndio.
Wakaenda wakaokota mawe ili wampige Yesu. Biblia inasema huo mstari wa 58 na 59, Yesu alipoona wameokota mawe wanampiga, akajificha. Kwa sababu wakati ulikuwa bado.
Bado.
Wakati ukiwa bado, jifiche.
Okay.
Jifiche ili hatima yako isiyoweza kuepukika ikufikie. Jifiche ikiwa wakati bado. Usiseme Yesu alisema akikupiga upande huu mgeuzie na upande mwingine, wakati kama sio wa kupigwa.
Mgeuzie na huko, ndio.
Ndugu yangu, jifiche. Yesu mwenyewe alijificha. Sasa wewe je, unashindaje kujificha? Unashindaje kujificha? Kwa hiyo ndio maana nikasema ni inexorable destiny, hatima isiyoweza kuepukika.
Okay.
Mtu anayo hatima. Hatima ile hata angeweza kukwepa, haiwezi kuepukika, haiwezi kuzuirika. Wewe unayo nafasi, wewe unayenisikiliza hivi sasa, kuna kitu Mungu amekupa ni cha tofauti na hakiwezi kuepukika, hata kama wewe usipotaka kufanya, lakini lazima utalazimishwa kukifanya.
Ndio.
Unajua, kwenye psychology tunasema mwanadamu habadiliki hata kama anabadilikaga. Mwanadamu habadiliki, ikiwa na maana kwamba ili uone mabadiliko lazima wewe usibadilike.
Ukiwa na maanisha nini?
Okay, sijui kama umenielewa.
Bado kidogo, bado kidogo.
Ili uyaone mabadiliko ya mtu lazima wewe uwe vile vile. Okay, tuweke mfano. Meli inatengenezwa nje ya ziwa ama nje ya bahari, wanatengenezea nchi kavu meli.
Ndio. Ni sahihi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wale wanaotengeneza hawawezi wakakaa majini, hawapumui kwenye maji, kwa wanatengenezea nchi kavu. Hilo namba moja.
Okay.
Lakini namba mbili, meli ikitengenezwa nchi kavu inapelekwa kujaribishwa majini.
Okay.
Ikiwa nchi kavu ni meli lakini haitembei,
Maana yake haifunction ikiwa nchi.
haiwezi kafanya kazi, haiwezekani kufanya chochote ikiwa nchi kavu.
Sahihi. Sahihi.
Lakini ukiiondoa ukaipeleka majini, inaanza kutembea. Na hata wakitaka kufanya mazoezi ya kwamba inafanya kazi vizuri, wataijaribishia wapi? Majini.
Majini.
Lakini ni meli ile ile ambayo ilikuwepo nchi kavu, ila ikiwa majini inaonekana ni meli, maana imekwisha kuanza kutembea.
Ndio.
Lakini kama meli iko majini, itakuwa imebadilika maumbile yake.
Hapana.
Kipi kimefanya ibadilike?
Location.
Location. Umeongea vizuri sana. Location. Kwa ndivyo destiny ilivyo. Kuna destiny yako unaweza ukafikiri imefika leo, lakini kumbe haijafika leo, inasubiria location.
Ah, come on, come on, come on, come on. Ah, I like that one.
Okay. Liko gari fulani hivi inaitwa bulldozer, sijui.
Yeah.
Gari lile linatengeneza barabara, linafanya nini, litachimba kila kitu. Lakini barabara ikisha kutengenezwa haliruhusiwi kupita barabarani. Na ni sheria.
Sahihi. Ndio.
Wanapaswa kulibeba, kuliingiza kwenye lori. Kwa ni gari linalotengeneza, lakini haliruhusiwi kupita kwenye hiyo barabara.
Libebe mahali ilipotengeneza.
Kwa hiyo, hiyo ni hatima isiyoweza kuepukika. Litatamani lipite barabarani, lakini haiwezekani kupita barabarani kwa sababu litaharibu hiyo barabara niliyoitengeneza.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo Mungu ndivyo alivyofanya kwetu sisi, tunayo hatima. Nilienda juzi, wiki iliyopita Jumapili, nilikuwa sehemu wanaita Mlima Leli pale Mbalizi.
Mbalizi, yeah.
Sasa mlima reli nika kitu kile sikijui.
Mm.
Kuna mahali kuna reli kama ndio imeishia, lakini iko kwenye kamlima.
Ah.
Nikasema sasa hapa ndio inakuwaje? Wakasema aha, treni breki zikigoma kule ndio linakuja linajikita huku mlimani, treni haliendi.
Ah.
Ndio kisa kimeitwa mlima reli, maanake ikitoka kule imeshinda linashuka, litakuja lazimu kusimama pale.
Mlima Leli. Itanilazimu niende nikapaone hapo.
Nini ni destiny isiyoweza kuepukika,
Mm.
kwamba unatengeneza nani meli, lakini lazima uiweke majini, hata kama utaitengenezea nchi kavu. Wangeweza tu wakatengeneza kitu kingine kule cha kukalia kwenye maji kule kule, wakatengenezea huko huko kwenye maji, lakini kwa nini wanatengenezea huko?
Yeah.
Kwa hiyo tunasema hatubadiliki, ndio maana tunaona mabadiliko. Mara nyingi mtu asiyebadilika huona mabadiliko ya mwingine. Ukiona mtu yule amebadilika hivi sasa, ujue wewe bado hujabadilika.
Sahihi kabisa.
Ungekuwa wewe umebadilika, huwezi ukaona mabadiliko ya mtu. Sijui kama naeleweka.
Nimekuelewa, nimekuelewa sasa.
Ukiona mtu anakazana, yule ni Freemason, yule ni nini, yule ni nini, ujue yeye yuko kwenye position bado ile ile. Ni lazima kumuona yule amebadilika.
Mm. Mm.
Kwa sababu wakishasema yule unajua amefanikiwa sana, ujue yeye hajafanikiwa bado.
Mm.
Akifanikiwa haonagi mafanikio ya mwingine zaidi, anaona kwanza ya yeye mwenyewe anaona kama yuko kawaida. Kwa hiyo tunasema anayebadilika mara nyingi hatambui mabadiliko. Mabadiliko ni hasi na mabadiliko ni chanya.
Okay.
Amen.
Amen.
Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Sawa. Sasa karibu tuendelee tujifunze kwa kina kuhusiana na hii tunazungumzia sasa ile hatima.
Hatima isiyoweza kuepukika.
Mm. Ndio.
Mtu wa ndani na mtu wa nje. Paulo anasema katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 mstari wa 16, anazungumzia habari za mtu wa ndani.
Mm. Waefeso 3.
Mtu wa ndani. Ya, naomba tusisome mtumishi.
Okay, sawa.
Lakini Waefeso sura ya 3 mstari wa 16 anazungumzia habari za utu wa ndani ama mtu wa ndani.
Mm.
Mtu wa ndani ndiye ambaye anayo hatima isiyoweza kuepukika. Mtu wa ndani. Mtu wa ndani ni yule anayetaka kuishi rohoni, ni yule anayetaka kusimama na Bwana. Huyo ndio mtu wa ndani.
Mm.
Mtu wa nje ni mtu wa mwilini ambaye huangalia mambo yake, huangalia kusudi lake, haangalii kusudi la Mungu. Mtu wa ndani huangalia kusudi la Mungu. Mtume Paulo anasema katika hiyo Efeso sura ya 3 mstari wa 16 ni mtu wa ndani. Lakini pia unaweza ukasoma ile Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Mtu wa ndani ndiye anayo hatima isiyoweza kuepukika. Kuna vitu haviepukiki katika maisha. Kuna vitu unatamani hata ungekwepa, usingeishi hapo mahali, usingekaa na huyo mtu, usingekaa na huyo mwanamke, usingekaa na huyo mwanaume, usingekaa na hao watoto. Kuna vitu unatamani hata ungeviacha leo, lakini Mungu amefunga madirisha yana nondo, amefunga milango ina nondo. Kwa nini? Kwa sababu hatima yako ya namna hiyo haiepukiki, lazima uifikie hiyo hatima. Waibrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili anasemeje? Tunaomba tusome hapo. Waibrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili.
Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa
Kwanza mpaka ule wa pili.
maandiko yametunzwa hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii.
Basi na sisi pia wingu kubwa la mashahidi namna hii. Ndio maana nikasema your destiny uko hapa, location au position inakufanya kitu kingine usikifanye.
Mm. Ndiyo.
Anasema na tuweke kando kila mzigo mzito.
Endelea. Mzigo mzito utuzingao. Endelea.
Ndiyo. Na tupige mbio kwa saburi katika yeye yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Your destiny. Hatima isiyoweza kuepukika, isiyoweza kudharauliwa, isiyoweza kupingwa, isiyoweza kunenewa mabaya, hata kama watanena mabaya leo, lakini hiyo hatima yako lazima uifikie.
Ndiyo.
Tunayo mambo manne ya msingi ili kuweza kuifikia hatima isiyoweza kuepukika. Kwanza, jambo la kwanza, tunakataa kunaswa na dhambi. Ili ufikie hatima isiyoweza kuepukika, lazima ukatae kunaswa na dhambi, ukatae kunaswa kwenye mitego ya Ibilisi.
Okay.
Ibilisi anayo nafasi ya kukutega, anayo nguvu ya kukutega, lakini kataa kunaswa na Ibilisi, kataa kunaswa na dhambi. Dhambi isikunase. Hilo ndo jambo la kwanza la kuepuka ili uweze kuifikia hatima yako isiyoepukika, hatima yako isiyoharibikiwa, hatima yako isiyotindikiwa ama isiyofanyiwa vyovyote vile vibaya. Ili ufikie hapo, lazima kitu cha kwanza ukatae kunaswa na dhambi. Utakapopita kwenye mitaa ya aina yoyote, ziko dhambi zinavutia, ziko dhambi zinakukaribisha. Kataa kunaswa na dhambi. Lakini jambo la pili, ili uifikie hatima yako isiyoweza kuepukika, mwangalie Yesu katika kila hatua unayoiendea.
Amina.
Kila hatua ina watu wake. Kuna wengine hivi sasa, mtumishi wa Mungu Gwakisa, wanaweza wakawa wanakuchekelea, wanakufurahia kwa sababu wanahitaji airtime.
Ndiyo. Ni kweli kabisa.
Kwa sababu gani? Wamekuona leo, hawajakuona kabla ya miaka 10 iliyopita huko nyuma ulivyokuwa, hawajakuona. Ulipokuwa unapita kwenye mazingira mengine hawakukuona. Wengine walikuwa wanakuona walicheka, wengine walikuwa wanakuona wanakusema vibaya. Lakini leo hii wanapoona uko kwenye mazingira fulani, wanatamani wangekuwa na wewe jirani. Unajua kuna mtu unanisikiliza hivi sasa, kuna watu wanakukimbilia, kuna watu wanakufurahia kwa sababu tu uko na hali hiyo ulio nayo.
Ndiyo.
Lakini nataka nikwambie, ili uweze kuwa na hatima yako njema isiyoepukika, oh, mwangalie Yesu katika kila hatua unayoiendea.
Powerful.
Kila hatua Mungu akupe marafiki wapya au akupe marafiki wema. Maana Yesu sio kupata tu rafiki, lakini marafiki wazuri ambao mtaenda mbali pamoja.
Amen.
Kila hatua mwangalie Yesu. Hilo ni jambo la msingi sana.
Ndiyo.
Sasa jambo la tatu, ukumbuke tu somo ambalo Mungu ameruhusu kuliachilia leo linaitwa Inexorable Destiny, hatima isiyoweza kuepukika.
Destiny.
Yaani huwezi ukaikwepa hata wewe mwenyewe mwenye hiyo hatima huwezi ukaikwepa. Ndio maana tukaanza kwa kuweka mfano wa Yona, anajaribu kukimbia kwenda kufanya huduma, lakini Mungu anasema hiki kitu hakipotei. Alafu alipofika kule Ninawi watu wanaokoka, yeye anaumia. Anasema kwa nini hao watu wote hao wanaokoka? Mungu analo kusudi.
Ndiyo.
Jambo la tatu katika ili kuifikia hatima isiyoweza kuepukika ama hatima ambayo ni imefungwa kwa ajili yako, tunahitaji kuvumilia yote bila kukata tamaa.
Okay.
Unahitaji uvumilie yote bila kukata tamaa. Huku duniani watu wanajua kukatisha tamaa, lakini yako mambo yanayovunja moyo. Inawezekana Mungu amekuita kwenye huduma ya aina yoyote ama kazini kwako. Inawezekana ukawa na kazi nzuri ama kazi ya kawaida ukaoita wewe, lakini kazi hiyo fanya bila kukata tamaa. Nimesoma katika ile Yohana sura ya 8 mstari wa 58 59, tumesoma ile 57 58 59.
Ndio.
Sema kwa sababu wakati ulikuwa bado, Yesu akajificha, hakuwa tayari kufa kwa wakati huo. Usiseme wacha tu nikafiage mbele. Hakunaga hiyo kitu kwa Mungu.
Powerful, ndio.
Lazima usubirie wakati, maana Bwana anao wakati kwa ajili yako. Vumilia yote. Usiache kazi kama hujapata kazi mahali pengine. Hata kama wanakupa mshahara wa 1,000, 2,000, 100,000. Don't leave that place. Kwa sababu utakapoacha ndipo unapozuia. Ni rahisi kupata kazi ukiwa kazini. Sio rahisi kupata kazi ukiwa nje ya kazi.
Ni kweli kabisa.
Watu hawanielewi hapa. Lakini ni rahisi mwanamke ambaye ameolewa, ni rahisi kutongozwa na wanaume wengi kweli kuliko mwanamke aliyeachika.
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa.
Okay. Ni rahisi sana watu kukunyoshea vidole ukiwa kwa Yesu mwenyewe kuliko ukimwacha. Ukimwacha watasema kwa muda ule uliomwacha. Baada ya hapo watakusahau. Watasema huyu ameshachanganyikiwa sasa hivi ndivyo alivyo. Mtu anapovuta bangi leo, anapovuta sigara leo, anapokunywa pombe leo, lolote lile analolifanya, lolote lile la anasa, lolote lile atakalolifanya la anasa. Watu hawatasema sana anapolifanya leo, lakini litakapombadilisha akili, alikuwa anatumia madawa hayo ya kulevya, ghafla akili yake amekuwa wa ajabu ajabu, ndipo atakapoanza kusema. Ni rahisi sana kumcheka kichaa huko barabarani kwa sababu sio ndugu yako, lakini angekuwa ndugu yako ungelia na machozi na ungemsogelea, ungemsogeza. Lakini ni rahisi sana kumsema vibaya huyo kwa sababu sio ndugu yako. Lakini walio na ndugu wa namna hiyo wanapata shida. Wengine wako rufaa kule wodi namba 4. Wamekaa huko, wanatembelewa kila Jumamosi, kila Jumapili. Ndugu zao wamekata tamaa kwa sababu ya ndugu zao hao wako mahospitali ni vichaa. Ni rahisi sana kusema vibaya kwa mtu kwa sababu wewe humjui, lakini Mungu anamjua huyo mtu. Tunasema tunahitaji kuvumilia yote bila kukata tamaa, ili ufikie hatima isiyoweza kuepukika, hatima isiyo na kikomo, hatima isiyofungamana na mtu yeyote mwingine isipokuwa wewe na Mungu wako. Lazima uvumilie yote. Yako mambo yanatusibu, yako mambo yanatutesa, yako mambo yanatuumiza, yako mambo yanatukatisha tamaa, yako mambo yanatuondoa kwenye mstari, yanatuondoa kwenye reli kabisa. Ulikuwa na kazi nzuri, lakini ghafla watu wamekuumiza. Ulikuwa na kipato kizuri, ghafla watu wamekusingizia, wamekutengenezea matatizo. Oh, wamekupeleka mpaka jela, wamekuumiza, wamekupeleka hospitali, sijui wamesema wewe ni kichaa. Watu wanabadilika, people they can change at any time. Lakini God's focus or God's destiny will never change.
Amen.
Watu wanaweza kubadilika muda wowote, lakini hatima ya Mungu haiwezi kubadilika.
Powerful.
Mtazamo wa Mungu utabaki kama ulivyo. Tunakoangalia ndiko tunakoelekea.
Ndio.
Huwezi ukawa unatembea kwenda mbele alafu unaangalia kinyuma.
Unaangalia nyuma. Ndio.
Hatuendi kinyume nyume. Okay. Jambo la nne.
Ndio.
Dumu katika kutafuta hatima yako.
Okay.
Simamia malengo yako mema. Simamia kitu chako kizuri. Kama Bwana amesema utafika, utafika tu. Hata kama leo yanachelewa, utafika tu. Hata kama leo pesa haziingii, utafika tu. Usiende haraka, maana unaweza ukadandia gari ukaumia. Waliozoea kudandia magari ni wale wanaocheza na magari. Ninasema siku zote, people may change anything in your life. Watu wanaweza kabadilisha chochote kwenye maisha yako, lakini wewe ukidumu katika hatima yako, ukadumu hapo, Bwana atakufikisha tu.
Powerful.
Hatima yako iko pale pale, whether watu wanataka ama hawataki, lakini itabaki kuwa pale pale.
Yeah.
Haijalishi watu wamekukubali ama wamekukataa, itakuwa pale pale.
Powerful.
Kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Hosea katika Biblia. Huyu nabii alioa mwanamke mzinifu, nadhani sijakosea,
Yeah, ni sahihi kabisa.
akataka amwache. Akaona sasa huyu mwanamke amezidi. Kwa lugha nyingine, akienda kwenye utumishi kupiga injili wapi huko, kamke kanaingiza mwanaume mwingine huku ndani. Hosea alipokata tamaa, anataka kuachana na yule mke, Mungu akasema no, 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 utaendelea kuwa naye, utaendelea kuwa naye, kwa sababu Mungu anajua mwisho wa huyo mtu na anaujua mwisho tokea mwanzo. Dumu katika kutafuta hatima yako, ni kitu cha msingi sana ili uifikie hatima isiyoweza kuepukika. Dumu katika hatima yako, usijirahisishe tu, usijirahisishe tu kwenye mambo mabaya, tafuta mambo mema.
Powerful.
Tunasema siku zote, mtu ambaye anaumwa anacho kitu cha kusimulia kwamba anaugua.
Ni kweli.
Lakini mimi nikikwambia leo kichwa kinauma, wewe utaona vile ninavyo pretend, ndivyo utakavyojua kwamba huyu jamaa kweli kichwa chake kinafanyaje, kinamuuma. Vile nitakavyokuwa nakaa, vile ninavyolala, vile ninavyokunja ndita zangu usoni, ndipo utajua kweli kichwa chake kinamuuma. Lakini nikikwambia kichwa kinauma, alafu huoni chochote kinachoonekana machoni pako, huwezi ukajua. Na ndio maana nikasema mwanzo kwamba kawaida mtu habadiliki. Mabadiliko ni hasi na ni chanya. Na ninasema anayebadilika hatambui mabadiliko. Anayebadilika siku zote hatambui mabadiliko, lakini asiyebadilika ndiye anatambua kwamba yule amebadilika. Leo hii kuna watu unawaona hawakusalimii. Leo hii kuna watu unaona hawakusemeshi na hamjawahi gombana, lakini wameacha kuongea na wewe, wameacha kuishi vizuri na wewe. Unatafakari, unajiuliza, niliwakosea nini? Kipi nilikifanya? Wewe huoni, lakini wao wanaona. Kwa hiyo mimi nasema hatubadiliki, ndio maana tunaona mabadiliko.
Very powerful.
Tungebadilika tusingeona mabadiliko. Badala ya kutazama watu wanasema nini, mtazame Mungu anasema nini juu ya kazi yako, juu ya huduma yako, juu ya wito wako, juu ya hatua zako.
Very powerful.
Mungu anasema nini? Badala ya kutazama nani ananichukia, nani ana, wewe tazama wanaokupenda, nenda nao, wanaokuchukia achana nao.
Very cool. Ndio, ndio.
Usihangaike na shetani bwana. Shetani alikutana na Mungu. Mungu anamuuliza shetani, umetokea wapi huko jamaa? Sasa nimetokea duniani huko kuzunguka zunguka. Nadhani walikutana hapo katikati kati ya dunia na mbingu.
Okay.
Walipokutana hapa, anasema umetoka wapi? Nasema nimetoka duniani kuzunguka zunguka. Mungu anajivunia jamaa yake aliyeko duniani, akasema umemwona jamaa yangu mmoja, kwani asiwataje wengine?
Ndiyo.
Akasema umemwona Ayubu?
Mm-hmm.
Anasema nimemuona, ni kwa sababu tu umembariki. Wewe nipe siku moja mbili tatu nishughulike naye uone kama ataendelea kukuabudu. Mungu anasema kwa hilo tu yule jamaa namwamini kwa sababu anajua hatima isiyoweza kuepukika. Anajua hatima yake isiyoweza kuepukika.
Ndiyo.
Anasema mimi namjua, nenda kamjaribu, lakini usiguse roho yake.
Very powerful.
Anapoenda kumjaribu Ayubu anaendelea kuwa salama. Rafiki wanamkimbia, lakini yeye yuko salama.
Very powerful.
Baada ya hapo, Mungu amemsaidia. Mungu amemsaidia, amemponya madhaifu yote. Sikiliza mpendo wa Mungu, wewe uliyepo mahali popote unaponisikia hivi sasa, ya kwamba hatima yako haiepukiki. Hata watu wangetaka kuondoa hiyo hatima yako, haiepukiki. Lazima uifikie hatima yako, na hatima yako ni njema, si mbaya, maana hutuwazia mema. Katika kitabu cha Waebrania ile sura ya pili tuliyosoma, ya 12 tuliyosoma, mstari wa kwanza mpaka ule wa pili, anasema tukaze mbio, tujitie nguvu ili kuelekea kwenye hatima yetu. Maana wako watu wanatupeleleza, wako watu wanatuangalia, tutafikia wapi? Huyu Apostle Dr. Jeremiah Mwakanyelenge, huyu ameanza kuhubiri, atafikia wapi? Tuone mwisho wake. Wakati watu wanasubiria uanguke, waone wewe ukipanda. Maana watu wamekuwa kama mafisi vile, wanasubiria mikono itadondoka ili ale nyama ya mkono wako, lakini hawapati kitu. Hatima yako haiepukiki, na Mungu aendelee kukubariki sana. Usiondoke kwenye hatima unayoiendea, usiondoke.
Amen. Very powerful.
Dumu katika kutafuta hatima yako. Kama kuna mambo hayaendi, jua tu Mungu atakupeleka hapo mahali. Endelea kuichuchumilia taji.
Amen.
Kuna vitu haviendi, unaona kabisa huku na kule kote unadaiwa, huyu anadai, yule anadai, yule, unasema afadhali kufa. Wewe huwezi ukalikimbia tatizo kwa kujiua. Subiria hatima yako. Haijalishi ndoa inasumbua, watoto wanasumbua, kazini kunasumbua, chochote, biashara inasumbua, chochote kinachosumbua, wewe angalia hatima yako, na Bwana yuko pamoja na wewe.